Ujambo, lakini unaendeleaje?
Sijambo, uko salama?
Habari ya kazi?
Si mbaya, nashukuru.
Ni bottom up, sio eh?
Si ndio maana yake?
Naona ni kujikaza.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar. Ni Muislamu na nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani akamwamini
Je, na wewe?
Mimi ni Mkristo,
Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika
Mkristo wa dhehebu gani? PCEF, Gospel?
mimi ni Msabato.
kishiko chenye nguvu kilichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye
Wewe Msabato. Asante, unashiriki siku ya saba.
Siku ya saba
kuona na mwenye kujua.
Iko mahala popote katika Biblia Mungu aliwapatia Wakristo washike Sabato?
Kwa hivyo ikiwa wewe utamkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu, basi umeshika kishiko chenye nguvu.
ndio.
Hapa Kutoka 31.
Unasemaje ndugu yangu?
Mimi niko na swali, kumaanisha aje mnapinga
Mbona sio sisi?
Ngoja ndio nataka nikuonyeshe kwa nini sio
hizi dini zingine
Dini kama gani mfano?
nyinyi.
kama wenye wanaenda Sunday ama Saturday?
Wanaenda Sunday wanaitwa kina nani?
Angalia hapa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli
Wenye wanaenda Sunday.
Wanaenda Sunday wanaitwa nani?
wataishika sabato zangu, wataiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano langu milele kwa
Nakuja kwako dakika moja tu ndugu yangu, nakuja kwako Nakuja kwako dakika moja. Wenye wanaenda katika hizo dini zingine ni kama ndani wa Kristo, sio?
Eh,
Waisraeli.
Sasa nani kwa mfano nimekutolea nini hapa katika nini?
Unaona Mungu anasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato kuwa ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ile yule jamaa pale kidogo. Hii ni Biblia tumetembea nayo.
Kwa hivyo sabato ni ishara kati ya Mungu na Waisraeli milele.
Alafu mimi nienda kule bwana nasikia kuniita ustadhi hapo ni kama ananijua.
Unakubaliana hiyo ama unakataa?
Sasa wale wa Jumapili wanakwenda kanisani, si kweli?
Nakubaliana.
Basi kama wewe ni Mwisraeli,
Ama si kweli?
ndio.
Sasa hebu kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14.
je, wewe ni Mwisraeli?
Baada ya Yesu alipopaa mbinguni, kanisa la kwanza likaanzishwa kule
Mimi ni Mwisraeli.
Mwisraeli.
nini?
Asante sana.
Antiochia.
Wewe si unaona kama Mkenya mwenzangu ama
Sawa eh?
Mimi ni Mwisraeli,
Na kanisa kujengwa, kanisa la kwanza limejengwa katika mji wa kule Vatican City, Rome.
wewe ni Mwisraeli? Wapi andiko linasema Mkenya atakuwa Mwisraeli katika Biblia?
Je, Yesu alikuwa Mroma?
Karibu mzee, ujambo? Karibu sana.
Yesu aliwahi kuishi Roma?
Huyu anasema ni Mwisraeli, ni kweli?
Hakuishi Roma. Ndio Yesu anasema katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 17, lakini kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa
Ehe. Na mimi kama ni Mkenya.
mimi niko uzao wa Yakobo.
faida bali kwa hasara. Kuna pale watu wanakusanyika
Uzao nani?
Nikiwa uzao wa Yakobo, nikiwa uzao wa Yakobo, na Yakobo alikuwa mwana wa ni jina tu lilibadilishwa kutoka Yakobo,
sisi sisi, lakini wapati faida, wanapata nini? Wanapata hasara. Unajua ni swali gani hapo tunataka kuangalia? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani mnasikia kuna faraka kwenu.
Biblia inasema hivi.
kutoka Israeli ikakuwa Yakobo.
Kumbe hiyo sehemu ambapo kwamba watu wanapata hasara ni sehemu gani?
Na mimi niko katika huo uzao pia, simetaja uzao hapo.
Kanisani.
Kuna msikini, kuna mahali
Unaona eh? Kwa hivyo ndio
Uzao wapi?
kuna venye umesema
maandiko yanasema, si mimi nimesema.
Sasa hebu ni kwa nyumba ya Israeli, nyumba 10 na ngapi?
Maandiko yanasema kwamba hasara inapatikana wapi?
nyumba ya Yakobo ya Israeli
Kanisani.
Nyumba ya Israeli.
Na hakuna mahali popote
12,
Kenya tuna makabila ngapi?
Yesu katika maisha yake aliwahi kuingia kanisani.
40 na kitu hivi,
Sasa 40 na kitu.
Sasa katika maisha ya Yesu aliwahi kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi, yaani
Wewe uko katika 43 ama
mmoja wao,
msikiti wa Wayahudi.
uko katika 12?
niko moja, wote niko hapo.
Unifahamu?
Ndio.
Ndio.
Sasa angalia, kidogo anatofautisha Israeli na mtu wa kawaida.
Kidogo huyu ndugu yangu kama alikuwa na jambo nimsalimie kidogo. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Anasema hivi katika 15:24 Mathayo.
Ile Wamae.
Wamae. Wamae bana, nimeona kama ulikuwa na jambo. Sio una swali yote kuuliza.
Anasema katika 15
Ah. Nilikuwa nikiulizaje ustadh?
naam.
Mimi nikiwa mchanga nilisilimu,
Anasema katika 15:24 Mathayo, angalia hapa.
Ndio, ndio.
nikiwa mchanga nikaenda hivyo ile kuhama nini, nikaachana na dini.
15:24 Yesu anasema
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa nikiuliza nitasilimu pia ama nitafanya vipi?
15:24 ndio hapa eh? Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Taslimu upya, ulichukua muda gani tangu ulipokuwa ulikuwa mdogo, si kweli?
Nilikuwa mdogo,
Kwa hivyo ulikuwa hujui chochote.
Kwa hivyo Israeli ni kondoo waliopotea.
nilikuwa najijua
Okay, lakini sasa hivi umechukua zaidi ya miaka 10 katika ukiwa nje, si ndio?
Sawa eh? Sasa Yesu anasema hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Miaka hata miaka 20
Sasa wewe kama si Mwisraeli, wewe na Yesu ni papa na
Na baada hapo umewahi kushiriki katika kanisa yote?
sijawahi.
moto.
Ah.
Unipata?
Sasa mimi sioni jambo ngumu kama unaamua kurudi katika Uislamu, utaji kalima tu
Unipata eh?
Yesu alitumwa kwa wale ambao ni wamepotea nyumba ya nani?
usilimu. Baada ya kusilimu basi endelee na Uislamu wako.
Ya Israeli.
Ya Israeli.
Unasemaje?
Hivyo tu,
Uko tayari?
Sasa katika hii muktadha ni
tayari.
Okay.
kumaanisha kwamba sisi tuko wapotefu venye tuko
Sema ashhadu
Ashhadu
hivi.
alla
Hapana, wewe Yesu hakutumwa kwako, maana
la
ilaha
Yesu
ilaha
Alituma kwa ajili ya nani basi?
ametumwa kwa Israeli nyumba
illa Allah.
illallah,
12.
Kwa
Ashhadu
ashhadu
Waisraeli nyumba 12.
alla
alla
Kwa hiyo mimi niko wapi sasa?
ilaha
ilaha
Wewe uko katika
illa Allah wa
illallah
mataifa sasa, uko hapa,
ashhadu
wa ashhadu
nataka kukupatia habari yako.
anna
anna
Ah, maliza hiyo fungu kwanza, hiyo.
Muhammad
Muhammad
Gani?
Hapana, hapana, enda haraka haraka.
rasulullahi.
Rasulullah.
5:24 Mathayo.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi
Inasema Mathayo.
Yesu
ya kwamba
ya kwamba
alituma kwa nyumba ya Israeli ambao ni
hapana apasaye
hapana apasaye
wanaenda
kuabudiwa
Sasa ngoja kidogo, tunaanza juu.
kuabudiwa kwa
kwa haki
Ule mama alikuwa si Mwisraeli.
haki ila Allah,
ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
15:21, tuanzie hapo 24.
Alikuwa msam.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo
Yesu akaondoka huko akaenda
Nakiri kwa moyo
ya kwamba
kando pande za Tiro na
ya kwamba
Muhammad
Sidoni.
Muhammad ni
ni mtume
Atazama mwanamke Mkananayo
mtume wa
wa Mwenyezi Mungu
mipaka ile, akamtokea akipaza sauti
Mwenyezi Mungu,
na Isa
akisema,
Isa Yesu
Yesu ni mtume
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti
ni mtume wa Mwenyezi
wa Mwenyezi Mungu.
yangu amepagawa sana na pepo.
Mungu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Hatari, umerudi katika Uislamu, umerudi katika dini yako ya utotoni.
Huyo alikuwa ni kama wewe sasa, mtu ambaye kwamba mataifa amekuja Yesu, anataka msaada kwa Yesu.
Sasa hivi kuanzia leo wewe ni Muislamu na utakuwa umesamehewa madhambi yako yote ambayo kwamba uliwahi kuyafanya tangu ulipokuwa mdogo.
Unaona? Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie.
Kwa hivyo kwanza kabisa nakupa kitabu, utazidi kusoma.
Akajibu akasema, sio vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Hivyo.
Sio vyema kutoa injili ya Waisraeli na kuwapatia mataifa.
Acha Muislamu si rahisi.
Ah, uongo.
Unaona? Yesu ametumia msemo huo, sio vyema kutoa chakula cha
Unaonaje, si rahisi ndugu yangu?
Kabisa.
watoto na kuwatupia mbwa.
Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu.
Unaona?
Sasa hivi unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu?
Akasema ndio Bwana, lakini hata mbwa hula
Napenda Ahmed.
Ahmed, Ahmad ama Ahmed.
makombo yangukayo mezani pa bwana wake. Kwa hivyo ikiwa utataka injili ya Yesu na wewe ni mtu wa
Ahmed.
Mashallah.
mataifa, Utakuwa ni kama mbwa ambaye kwamba anapata makombo.
Sasa Utakuwa unashiriki na sisi katika msikiti wa jamii hapa, kwa maana unafanya kazi hapa kila saa 7 saa 10.
Makombo unajua nini? Makombo ni chakula iliyobakia.
Kesho nione pale mapema asubuhi nipate kukupa baadhi ya vitabu na kukuelekeza kwa shekhe ili kwa tupate kuelekea dini.
Unaona? Lakini chakula ni cha watoto ambao kwamba ni Israeli. Unasikia bana? Akasema ndipo maandiko yanazidi kusema
Sasa ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu, karibu jisikie nyumbani. Naam, ulikuwa
Yesu
kuanzia asubuhi, anaitwa Ahmed.
Kabla hujaendelea, kabla hujaendelea
Ahmed.
Kuanzia asubuhi.
Mimi niko pale mbele ya msikiti kuanzia saa 4.
hapo Makomba anaposema kwamba unawapea chakula ambayo ni ya makombo, anamaanisha nini hasa?
Unaona ndugu yangu Ali, kesho ni Ijumaa, upate pale msikitini kuanzia saa 5. Saa 5 mchana. Sasa naona unasemaje ndugu yangu?
Hapo anamaanisha
Unaona mambo nyepesi tu.
Na alikuwa anaongea na nani?
huyu alikuwa anaongea na mama Mkananayo ambaye kwamba alikuwa ni wa
Nyepesi, lakini siko tayari.
Uko tayari?
mipaka ya Israeli. Kama kwa mfano leo Kenya tuna mipaka mbalimbali, kuna mipaka ya Busia, kuna Malaba, kuna
Basi unapewa uhuru wako mpaka siku kwamba Mungu atakuwa amekujalia uweze kukubali Uislamu.
Mama
mipaka
Uislamu si dini ya kulazimishana,
Mkadinayo, si ndio?
ndio.
Na Wakadinayo walikuwa watu aina gani?
kama ulivyomuona ndugu yangu alipenda mwenyewe, na hivyo ndivyo Uislamu unavyokwenda.
Walikuwa ni watu wenye wanatoka kando na Israeli. Kwa ufupi,
Sasa ndugu yangu, karibu sana, jisikie nyumbani,
Watu ambao hawakumjua Mungu.
sisi kumjua Mungu.
jisikie nyumbani kabisa.
Watu wengi angalia, hata Waisraeli hawakumjua Mungu, lakini Yesu ametofautisha kati ya Mwisraeli na mataifa.
Sasa ndugu yangu, basi kwa watazamaji wetu wa YouTube yetu ya Kocha Abubakar Dawa katika nchi ya Kenya, leo tuko katika mojawapo katika
Haya, tuendelee.
Yanipata. Kwa hivyo Yesu injili yake ilikuwa ni kwa Waisraeli peke yake.
masteji ya steji kuu ya kwenda miji mbalimbali. Steji inaitwaje ndugu yangu?
Aje, ngoja kidogo, aje.
Hii stage inaitwa nini?
Ya basi.
Aje.
Kwa maana yeye hakutumwa isipokuwa kwa Israeli, Mungu
Nakuru Kiambogo.
Nakuru Kiambogo.
amemtuma.
Je, wakati wa wana wa Israeli Yesu alikuwepo?
Stage hii ina magari mbalimbali ambayo kwamba kidogo
Wakati wa Israeli Yesu alikuwepo.
Yesu hakuwepo, wala hakuwa bado amezaliwa kwa ajili ya
ina magari mbalimbali.
Yesu amezaliwa wapi?
Tunaona kuna gari za Kisii, kuna gari za Migori,
Bethlehem.
Bethlehem ya Uyahudi, sio?
kuna gari za Nairobi, kuna gari za Kapsabet.
Kwa hivyo alipozaliwa pale Bethlehem ya Uyahudi, alipata Waisraeli wapo ama hawapo?
Kwa hivyo tunazidi kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba
Waisraeli bado hawakuwa
Waisraeli walikuwepo, kwa maana
wako katika mji huu. Ndugu jambo, naitwa
Nzuri sana.
Israeli imetokana na Yakobo.
nani brother?
Roger Sogonda.
Yakobo kutokana na Yakobo kijana wa Isaka, Yakobo
Roger Sogola. Saure Oimore.
Nzuri.
akazaa makabila 12 ya Waisraeli.
Karibu karibu sana ndugu yangu.
hapo, sawa mpaka hapo.
Mimi napenda kuongea na wewe dakika mbili ili tuweze kujuana.
Unanipata eh? Kwa hivyo Yesu amekuja kutokana na kizao cha Israeli.
Uzao wa Daudi, sio
Unasema ndugu yangu?
Roger Sogonda.
Israeli, uzao wa Daudi.
Ogola. Ndio.
Ndio.
Dini yako bwana Ogola, unashiriki na dini gani?
Janipata.
Kristo.
Ukristo. Sasa je, mimi nakaribisha katika Uislamu, unasemaje?
Na manabii wote walikuwa ni Waislamu, hakuna nabii alikuwa Mkristo hata mmoja.
Sisemi jambo.
Thibitisha.
Kwa maana Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, na mwenye kuanzisha Ukristo alikuwa ni Sauli ama Paulo.
Sasa Uislamu ndio dini ya manabii, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Ibrahimu, ndio dini ya Musa, ndio dini ya manabii. Sasa mimi naamua kukaribisha katika Uislamu.
Fahamu? Kama uko tayari, hata hao wamekuwa Waislamu sasa hivi.
Paulo ndio kaanzisha Ukristo. Ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 9
Unasemaje?
Bado.
anasema una swali yote?
Kabla hujafika hapo, kuna kitu umesema ati manabii wote
Utauliza baadaye, utauliza baadaye.
Nakuja kwako mzee.
walikuwa Waislamu.
Sasa ndugu yangu, karibu sana.
Manabii wote. Hakuna nabii alikuwa Mkristo isipokuwa Paulo.
Karibu sana.
Kuna mahali ambayo unaweza thibitisha kwamba walikuwa Waislamu.
Sasa una swali yote? Ngoja kidogo ndugu yangu. Nasema hivi, subiri kidogo.
Sasa kunakuja kwanza kwa yeye naweza kupitisha ya kwamba wote walikuwa ni Waislamu.
Sina swali.
Unatumia Qur'an ama hiyo
Una swali yote? Na mimi naweza
Unataka tumie kitabu gani?
kuthibitisha?
kuuliza swali.
Uliza.
Umesema wewe ni Mkristo.
Nataka tumie kitabu gani? Kwa maana Qur'an ndio inaelezea
Mkristo.
Nini maana Ukristo?
hapa.
Tumia Biblia.
Tumie Biblia. Sasa Waislamu waabudu vipi?
Siendai kanisa.
Udai kanisa.
Waislamu
Sasa sikia maandiko yanavyosema.
Mimi kafiri.
Wewe ni kafiri. Sasa wana swali.
wao wanaenda wanaswali, wanaja viatu kwa msikiti hapo, kwa msikiti hapo,
Wanawacha kichwa wapi? Wanaweka kichwa wapi?
kichwa ni chini.
Sasa tumwangalie Ibrahimu, mtu wa kwanza kwa kwamba alikuwa ni baba wa mataifa.
Mathayo 1 mstari wa 18.
Sawa sawa.
Mimi husikiza hizi. Hata leo nimesikiza ya KBC ule saa 7 hapo.
Mwanzo 17:3.
Kuna mwenye anakuja saa 7 hapo.
Ndio.
Nilisikiza leo mahubiri yake.
Alikuwa anaitwa kwanza Abrahamu.
Mahubiri yake
Sasa kusikiza bado kuna mafunzo bado.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akasujudu, akasujudu.
Ndio. Hiyo Mathayo 1 mstari wa 18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Mungu akamwambia akasema,
Kuzaliwa kwa nani?
Yesu Kristo.
mimi agano langu nimefanya agano nimefanya
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Yesu.
nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu.
Ama unaona bana? Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo utakuwa hauna dini, kwa maana Kristo ni jina la Yesu,
Hebu nikwambie, nikuulize, kwa mfano ukiona mtu
Yesu
sio dini.
anakuja
Kristo.
Unaona?
ukasikia jina Abraham, Abraham, huyo ni Muislamu ama Mkristo?
Kristo ni jina la Yesu. Sasa sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo wewe kumbe unakaa siku zote huna nini?
Abraham.
Sina dini.
Hauna dini. Sasa unafaa upate
Hapa
Wanatumia watu wa dini gani sana?
dini, na dini ambayo kwamba unafaa kupata ni dini hii hapa.
hata Wakristo wanatumia Abraham.
Wakristo wanatumia Abrahamu.
Qur'ani 3 mstari wa 19.
Hiyo ni umepata, hujakosa. Sasa lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hivyo alibadilishwa.
Kwa hivyo hakuna dini nyingine duniani itapeleka mtu mbinguni paradiso isipokuwa Uislamu.
Mtu anapotaka kuwa Muislamu anafanyaje?
Hii dini zingine zote zimeanza baada, kwa
Anabadilishwa jina, kweli si kweli?
Kubadilisha jina tu inatosha.
mfano Kristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Ngoja tunasema hivi sasa, kuna kuja kumbe nabii wa Mungu ambaye kwamba alikuwa anaitwa Abrahamu, ambaye kwamba ndio jina la Kikristo.
Yesu alipopaa mbinguni baada ya miaka 14 ndio Kristo ukaanza.
Mungu anakataa jina la Ukristo, anasema kuanzia leo utaitwa Ibrahimu.
Unaona? Na Ukristo si dini, Ukristo ni cheo.
Kwa nini unadhani kwa nini alibadilishwa?
Kristo ni cheo cha mtu.
Kwa nini hilo jina ilibadilishwa
Ushanifahamu?
Kwa maana
Na pia vile vile Yesu si mwana wa
kutoka Abraham to Ibrahim?
mtu anapokuwa mnyenyekevu au anapokuwa ni kwa maana Abrahamu alikuwa ni nabii wa Mungu.
Mungu, hakufa wala hakusulubiwa.
Sasa Mungu alitaka yeye
Hawezi kuelewa.
Unajua Yesu kama mwana wa Mungu?
abadilishe jina Ibrahimu, kwa maana Ibrahimu ndio jina sahihi ambapo kwamba Waislamu, kwa maana Ibrahimu ameumbwa katika umbile la
Babake mtwaje?
Baba Yesu,
Kiislamu.
Kuna kitu nakuuliza.
Joseph.
Joseph.
Alibadilisha kutoka Abraham akaitwa
Mamake
Mary.
Ibrahimu.
Mary.
ndio. Kumbe mama ya Yesu anaitwa Mary,
Sababu ya kubadilishwa jina ni nini
Sasa
baba ya Yesu anaitwa Joseph.
hasa?
tunaendelea.
Kweli si kweli?
Kweli.
Tunaendelea.
Kwa hivyo Yesu si Mungu, Yesu ni Mungu,
Niongee ama tuendelee hapa ama niongee?
Endelea kuongea, mimi naendelea, mimi nakusomea.
si mzazi. Mungu ni muumbaji.
Alipobadilishwa kutoka Abraham akaitwa Ibrahimu,
Shanipata?
Ndio.
ni yale Ni venye tu
Swali lingine yote?
Sina swali.
alipitishwa kwa njia moja ama ingine, maisha magumu, ndiposa jina ikafanya ikabadilishwa.
Sasa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Jisikie nyumbani, jisikie uko huru kabisa. Wapi hapo maandiko nasema? Sikiza hapo.
Lakini Uislamu si mbaya kwa sababu iko na mafunzo pia.
Abrahamu akaanguka kifudifudi, akamwambia Ndio.
Hata leo nimesikiza sikiza si ati ni mbaya.
Uislamu bana, sisi akisema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa
Iko na mafunzo na pia iko na umoja fulani.
Shika hiyo tena kusoma soma.
mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa jina lako Ibrahimu, lakini jina lako
Ikiwa tupata uhakika wa maneno ambayo kwamba yako ndani ya hiyo kitabu, basi tutapata pale kwa msikiti.
Oh,
litakuwa Ibrahimu, kwani
Niko pale kwa msikiti.
Si hata kuna masaa napita hapo, ni unahubiri hapo.
nimekuweka uwe baba wa mataifa.
Mimi nahubiri pale.
Baba wa mataifa,
Kumbe Mungu amembadilisha jina ili awe baba wa nini?
Sawa.
baba wa awe baba wa vizazi
Utapitia.
Sasa
ambavyo viko mpaka mimi mmoja wao.
wewe mmoja wapo.
Asante.
Asante, karibu sana.
Tunapata kwamba Ibrahimu
Haya.
Mzee wangu Machungwa, jambo.
ameanguka kifudifudi, ameweka kichwa wapi?
Kuanguka kifudifudi.
Ali.
Maana yake kuweka kichwa wapi? Ujambo, lakini
Kifudifudi.
Sijambo.
Unless sasa kifudifudi
unaendeleaje?
Uko salama?
Habari ya kazi?
unapoanguka sio lazima uweke kichwa hivi.
Si mbaya, nashukuru.
Ni bottom up, sio eh?
Unaweza anguka style yoyote ile, lakini
Ndio maana yake.
Naona nimekujikaza.
sio kifudifudi.
Sasa ngoja kidogo. Sasa tumuulize Yesu, je, kuanguka kifudifudi ni kusemaje?
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar. Ni Muislamu na nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu.
Unaona bana?
Je, na
Kifudifudi.
26
wewe?
Mimi ni Mkristo.
39
Mkristo wa dhehebu gani? PCEA, Full Gospel,
Kifudifudi. Mimi ni Msabato.
36.
wewe Msabato?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itoa Getsemani.
Asante, unashiriki siku ya saba.
Siku ya saba.
Iko mahala popote katika Biblia Mungu aliwapatia Wakristo washike Sabato?
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa
Ndio.
Wapi?
Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Kutoka
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akaomba.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema, and then he went a little farther and fall on his face, akaanguka na uso. Ushanifahamu? Kwa hivyo natumai kwa ajili ya wewe Mogaka unakaribishwa katika Uislamu. Unakaribishwa sana.
Asante, endelea kuhubiri.
Naona nafasi yetu kidogo hapa.
Wakati mwafaka itakapofika hapo sasa. Endelea salama pia.
Asante. Naona muda kidogo umetupa kisogo kata.